Kwa siku nyipya tena ya leo, na ujumbe wetu ambayo tunao unapatikana katika kitabu cha Waefeso, waraka wa Paulo kwa Waefeso ile sura yake ya 4 na mstari wa 27.
Waefeso
Waefeso 4:27.
27. Hapo inakuwa nguvu kusoma. Waefeso 4:27 inasema,
Waefeso 4:27. Waefeso 4:27.
Wala msimupe Ibilisi nafasi.
Msimupe Ibilisi nafasi. Amen.
Amen. Kabisa. Neno la Mungu linasema hapa, wala msimupe Ibilisi nafasi. Na ukisoma mstari yenye iko hapa mbele wa 26 inasema muwe na hasira, muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisifichwe na uchungu wenu bado haujatoweka. Yaani hasira ni kawaida kwa mwanadamu, lakini hapa inaonyesha katika hasira mtu anapatia shetani nafasi, na sio hasira tu. Yaani neno la Mungu linatuambia kwa siku ya leo tusimupe shetani nafasi. Mtu ana uwezo wa kutokumpatia shetani nafasi, na mtu ana uwezo wa kupatia shetani ye peke, anakaribisha shetani na anampatia nafasi katika maisha yake. Biblia inatuambia hapa tusimupe shetani nafasi. Na ukiendelea pale chini panasema mwenye alikuwa na hiyo asiibe tena, atumike, afanye kazi, apate mapato yake na ya kusaidia wengine. Yaani ule mwenye alikuwa anafanya dhambi zozote zile asizifanye. Yaani katika kufanya dhambi mtu unapatia shetani nafasi. Mtu yeye pekee anakaribisha shetani. Na tukiona katika Biblia tunaona watu ama tunaweza kuona watu wawili, kulikuwa yani Adamu na Eva, na Mungu alikataza wasikule matunda, asikule tunda la ujuzi wa mema na mabaya, lakini walipatia shetani nafasi, walikubali maongezi ya shetani na wakasikia mashawishi yake, wakati yani shetani akawaangusha. Ila Eva hangepatia shetani nafasi ya kuweza kumkaribisha na kusikia neno lake na kulitii, hangepata hiyo jaribu. Hiyo jaribu haingemuangusha, na sisi hatungeanguka katika kufa, kwa sababu tunarizi ile ambayo ilitoka kwa babu zetu Eva na Adamu. Ile tulipata neema kwa sababu tulipata Adamu wa pili, ndiyo Yesu ambaye ametununua kwa damu yake ambayo ilimwagika kwenye kilima Golgotha. Na huyu neno lake linasema tusimupe shetani nafasi. Mwanadamu yeye peke ana nafasi ya kuweza kukataa, ana nafasi ya kuamua kusema sipendi hiki na hata kifanya. Tunaona hata watu ambao hawako Wakristo, hawashike neno la Mungu, lakini unaona wanatulia, manake hawafanya mambo mabaya. Akisema hii anaisema. Tunaona katika sisi ambayo tunaishi hapa katika nchi za wandugu zetu weupe, wengi hawaingie kanisani. Na mara nyingi, na juzi nilikuwa naongea na mmoja nikamwambia, je, unaenda kanisani? Akasema hapana. Nikamuuliza unajua kanisa? Sendi. Unaenda kanisani? Akasema hapana, siendai kanisani. Anajua kanisa, Lakini haendake kukanisa. Ila sasa kanuni ile sheria ya dunia ya nchi wanaishika mzuri, wanaishika kabisa, hawezi kusumbua, hawezi yani, kama unafika mshop wewe ndio ulikuwa wa kwanza, hata kuya mbele yako aseme juu uko mweusi ndio kutangulia. Hapana, anatulia tu, anashika ile utaratibu, anangoja wewe upite umalize, na yeye anakuya. Sasa huyu anajua mazuri na anajua mabaya. Ni mtu ambaye haishi kanisani, haendie kanisani. Na sasa si wa kanisani, na sisi tunajua mazuri na mabaya, na Biblia inatuonyesha namna ya kutembea. Ila Mungu anatuambia tusimupe shetani nafasi katika maisha yetu, kwa mawazo yetu, kwa maneno yetu, kwa matendo yetu, tusimupe shetani nafasi. Mara nyingi watu wanapatia shetani nafasi. Mtu atakuwa na hasira inapitisha siku mzima, hasemeshe mwenzake, sio siku tu, na vyenye vilipita mwezi, angalia nakumbusha na ulifanyaka hiki na hiki na hiki, ndio maana mimi nafanyaka hivi, manake angalia nakumbusha vitu vya miaka. Tusimupe shetani nafasi. Yaani tukipatia shetani nafasi, shetani yeye hataiachilia, anakamata mtu na mtu anaanguka katika dhambi. Shetani alikamata Adamu na Eva, na ndio walikuwa wanaonana na Mungu na walisikia neno la Mungu, lakini walimpatia nafasi. Walipompatia nafasi, basi ale wakaanguka chini, wakakula tunda na kifo ikaingia. Na ukiangalia katika kitabu cha Yakobo ile sura yake ya 4 na mstari wa 7, Biblia inasema hivi, tumutii Mungu. Namna gani sasa tutakimbia ama hatutapatia shetani nafasi? Jibu iko hapa katika Yakobo 4:7, Biblia inasema hivi, tumutii Mungu na tumupinge shetani naye atakimbia. Yaani kutii Mungu ni kushika neno lake. Usikie jinsi neno la Mungu inasema na ufanye vile. Neno la Mungu likisema usiwe na kiburi, ale tuache kiburi. Neno la Mungu likisema usipigane, acha kupigana. Usiwe na maneno mengi ya kuweza kuchochea hasira, yaani usiwe mchokozi, acha uchokozi. Biblia iko wazi, yenyewe inakataza na wewe unavikataa. Yenyewe inakubali unavifanya. Ukifanya vile utakuwa